Akaniromance. Akaniambia unajua nini, mi situmiangi madem mbele, mi naenda nyuma, ndio hizi kiste mbili. Kama unakubali ni sawa. Ni sawa. Nikapiga mahesabu zangu sasa nikaona guy, hizi ni pesa zinaweza hata komboa hata kaa ni kanyumba hata ka kiste moja na nifanyie watoto wangu shopping. Sasa jamaa amelala kwa kitanda haongei. Huo mama alinipigaga. Akanipiga, unaona hapa? Hii ni kisu.
Hi. Hi great people, hope mko fine. Karibu tena sana katika Dela Documentary. Na leo tuko na mgeni mwenye ako tayari kutuhadithia hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutasoma mambo mingi sana. Na bila kuendelea, katika hii channel yetu hatujawahi kuwa na any adverts. Yeah, kama uko na kitu yoyote unataka itangazwe, yani kitu yoyote, maybe ni mashamba, ni viti, na anything unaweza place, unaweza tumia namba yangu iko hapo hivyo, kisha tunaweza nini, tunaweza ongoa. Na kwa sababu itakuwa ndio advert ya kwanza, nitakufanyia fiti pa, unaweza angalia pale hivyo Facebook tuko na numbers mingi pale hivyo, TikTok tuko na numbers pale, Instagram tuko na a lot of numbers. Kwa hivyo usishuku nini yako itafikia watu wengi. Bila kupoteza wakati, acha tumkaribisha mgeni wetu tujue ni yapi haya aliyo yapitia. Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Wanjiru. Nimezaliwa Karakta. Mimi ni mtoto wa nne. Nimezaliwa Naivasha.
Ni sawa, wewe ni mtoto wa nne, umezaliwa Naivasha, utatuambia masomo yako ilikuwa aje, yani kwenyu mlikuwa aje, baba yako, mamako,
Okay, tulizaliwa tukiwa watoto sita. Mamangu ni mlevi. Babangu simjui, mimi ni single, niliambiwa babangu amekufa, nimelelewa na single mother. Na mimi nimepitia mashida mingi sana juu mamangu anakunywa, anakuja anatufuruga, anatufukuza. Ikabidi hata shule mimi sikusoma, hata wengine we kusoma.
Ulifika darasa la
Sijaingia hata shule,
kai, hata nursery, au kuingia hata nursery
hata nursery, So mimi nimepitia mashida mingi, tuna grow, mathe anakuja akiwa mlevi, anatufukuza, anatupiga. Tunaenda kwa shosho, tunakaa. Tena unaona zimeshuka, anatukujia, tunaenda home, tunakaa tena. Mi ikafika nikakuwa tena mkubwa, nilianzia na kazi ya nyumba. Nikaenda kazi ya nyumba nikafanya fanya. Huo mama akaanza kunitesa, hanilipi, ananidhulumu, kaa ni kukula, ananiambia niweke chakula yangu, ni tusikule yani dining moja na yeye. Sasa mi nikaona hayuko poa, nikarudi home, nilikuwa na doo, mathe akanichukulia, tukakaakaa tena akaanza madharau. Ndio saa nilipata na mwenye anaweza nipenda, akanioa.
ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa 12 years.
12 years. Ulipatana na huyo mtu mgani alikupenda 12 years na akakuoa?
Alikuwa tu kijana.
Yeye alikuwa na umri wa miaka ngapi?
Siwezi jua juu mi alinidanganya. Venye nilikaa niliona huyo mtu ananibeba ujinga. Venye nilipata mtoto hanisaidii.
Ulipata mtoto after amekuoa, ulikaa kwa ndoa kwa wakati upi ndivyo ukagundua maybe uko na mimba?
Nilikaa karibu 1 year ndio saa nilisikia niko na ball, nasikia nimegonjeka. Hatuelewani kwa nyumba, akanifukuzaga kwanza, nikarudi home. Mathe kujua niko na mimba, akanifukuza, akaniambia nirudi kwa huyo mtu. Nikarudi tena. Nikajifungua mtoto, nikakaa, nikakaa. Hatuletei food, anatuchapa. Mi na mtoto wangu anatufukuza, tunaenda tunalala nje. Anakuja akiwa mlevi. Mi nikatoka. Venye nilitoka ndio saa nirudi home, nikakaa, nikakaa tena nikapata wa pili. Wa pili tu hivyo hivyo, akakuwa mzuri, akanilelea huyu wa kwanza. Juu huyu wa kwanza alinifukuza nikiwa na mtoto wa mwaka moja ndio tulikosana na yeye. Mtoto akitambaa, akanifukuza. Nikaenda, nikapatana na huyu mwingine wa pili.
Alinisaidia huyo wa pili.
Bwana sasa ulienda ukapatana na bwana mwingine.
Juu saa home si, yani unaona home sina otherwise.
Mm.
Unaenda unakuta mathe ni mlevi, anakufukuza, uko na mtoto mdogo, unaenda unalala kwa street nje. Sasa unashindwa utafanya nini? Nikapatana tena na jamaa. Tukaenda tukakaa naye tukakaa. Yeye naye akanidanganya nikazaa. Juu mi shindano huwa zinaniharibikia, sasa siendagi family planning. Sasa nikashindwa, sasa hii ni maisha gani? Tena kukaa nasikia mtoto akicheza kwa tumbo. Venye alijua mimi ni mjamzito akanichapa, akanichapa, akanifukuza. Nikarudi home. Kurudi home, tabia ni ile ile tu ya mathe. Akaniambia unajua nini, kwenye umetoa hizo mimba zako, mimi sitaki mtoto mwingine, hata nyinyi mlinishinda. Toka muende. Karudi tu nikampembeleza. Akasikia. Tukakaa naye tukakaa. Nikajifungua. Kujifungua
Sasa ulienda ukabembeleza ule mwanaume ama mamako?
nilipembeleza huyu mwanaume juu sasa unaona mathe amenifukuza.
Mm.
Mathe kunifukuza sina otherwise. Sasa ilibidi nimerudia huyu mzee. Nikaenda nikampembeleza akanisikia. Tukakaa, nikajifungua mtoto wa pili kijana. Tulikaa vizuri, unaona tena hakuji, unamkuta amelewa, ukimwitisha pesa za sapa ni vita. Sasa inabidi napikia watoto wangu kauji, tunakunywa. Sasa ndio ilifika mahali mi nikachoka, sasa nikaona hata hii kuolewa mi si fiti, nikatafuta kazi ya bar.
Ukiwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Mhm. Na sasa hii unatafuta kazi ya baa, uko na umri wa miaka ngapi? Sasa hii ulikuwa na umri wa miaka ngapi?
Sasa hiyo nilikuwa na 18 years.
Mhm.
Ndio sasa nilianza kutafuta kazi ya bar. Nikapata kazi ya bar, nikaandikwa bar. Penye mi nilienda nikatafuta kazi ya bar, nikaandikwa. Huyo jamaa alikuwa ananilipa poa, alikuwa ananilipa 250. Yes, hapo ndani kuna wanaume, unaona umesota. Hata hii 250 kwako haitoshi. Mathe unataka umpee, amekuja hapo na watoto club amekufuruga, anataka pesa.
Ai,
Unaona sasa hii 250 pengine uliwaachia asubuhi na pengine obvious kwa club unaenda short. Unakuta umeenda hata short. Sasa unaona unalipa. Unapatana na msee anakuambia aje, hapa niko na so 5, si tuende. Unaenda na mtu hata anakuharass. Unakuta mtu anataka kuenda nawe hata bila CD. Anakutumia nyuma. Inabidi tu juu unataka do na mathe ako pale na anataka pesa, unakubali kulala na huyo mtu. Huyo jamaa alikuwa na pesa, akakuja akaniambia iwe ni aje msupa, nikamwambia poa. Na alinibuyia tei tukakunywa, akanunua nyama tukakula. Ikafika kitu saa 6 akaniambia, ai, si mimi niko na do na nataka kuenda nawe. Na nikamwambia haina shida. Wacha nifunge kazi tuende. Club yenye nilikuwa nafanya ilikuwa na marooms huko nyuma. Si mimi tukaenda na mjamaa. Mjamaa kufika kwa room, si ameanza kunigeuka. Akaniromance. Akaniambia unajua nini, mimi situmiangi madem mbele. Mimi naenda nyuma, ndio hizi kiste mbili. Kama unakubali ni sawa. Ni sawa. Nikapiga mahesabu zangu sasa nikaona guy, hizi ni pesa zinaweza hata komboa hata kaa ni kanyumba hata ka kiste moja na nifanyie watoto wangu shopping tukae.
kwani ilikuwa pesa ngapi?
Alikuwa ananilipa kiste mbili.
Kisibiri ni?
Shot moja.
Kisibiri ni hiyo ni kaa pesa ngapi?
Hiyo ni pesa mingi juu kwangu sasa nilikuwa nafanya hesabu
Sasa hiyo kisti sijajua hiyo ni pesa ngapi.
ni 2,000. Aya, alikuwa ananilipa 2,000.
Oh, mhm. Mhm.
Akaniambia sasa mimi nakulipa 2,000 twende na wewe. Na mimi kitu ya kwanza mimi siendagi na mademu nyuma mbele, mimi natumia nyuma. Nikamwambia sasa hapo ni ngumu juu mimi hiyo ni kitu sijawahi fanya. Akaniambia sasa itabidi umekubali juu kwa hii hutoki kwa hii room kama hujanipea. Sasa mimi nikapiga hesabu, hizi ni ngiri 2. Sina nyumba, sina kwa kukaa, huyo ni mathe ananileta juu. Ikabidi tu nikamwambia sawa, bora usiniumize. Huyo jamaa aliniumiza. Nikatoka, alinilipa hizo kiste mbili lakini venye nilisikia aliniumiza mpaka wa leo nakuwa na shida. Umeona tumekuwa walevi, si anakushikashika matiti hivo. Mimi nilikuwa hakuwa ananishika mbele, alikuwa ananishika tu matako. Nashindwa huyu jamaa rada yake ni gani? Sasa ndivyo venye alimaliza akaniambia nitoe nguo. Nikatoa nguo. Si obvious utalala kwa kitanda. Akaniambia mimi hapana. Bend, upige bend over, upige nini magoti. Mimi nakutomba matako. Nikamwambia hapana.
Ni uchungu. Akaniambia sasa inabidi juu kwa hii either nikuue ama ukubali. Nikamwambia guy, uniue? Nikamwambia sawa basi heri nikubali. Si nikakubali. Alinitumia akanipea kiste mbili, lakini kutoka kwa hiyo room ilikuwa pain. Nilikuwa na scream, hakuna mtu mwenye ananisikia. Nasema nisaidieni, hakuna mtu hata anakuja, hakuna mtu mwenye alikujaga. Akamaliza, mi nikaenda nikaoga, nikajikokota. Ilikuwa saa hiyo ilikuwa kitu saa 9. Nikatoka kaenda home. Nienda home nikamadhe akanifungulia. Nikachukua mtoto wangu, nilikuwa na katoto kadogo kalikuwa kananyonya sasa ako kapili. Nikakachukua, nikakashika, nikalia, nikauliza Mungu wangu, hawa watoto ndio wanafanya nipitie hizi mashida. Kwani nilikukosea wapi? Nikasema tu haina shida. Asubuhi yake nikaamka, mabeshte wakakuja mademu, wakaniambia aje, ai si tuende tao kuna ngoma. Mi tukaenda. Vile tulienda tukafika huko nikapata msee ako na doo. Msee akaniambia aje, aje mrembo, nikamwambia poa, nataka aje? Nikamwambia venye unataka. Akaniambia si tuende hivi. Tukaenda kwa room. Jango akanitumia. Nilitumia na uchungu sana juu hakuna kitu yenye nilikuwa na feel. Nilikuta huyo jamaa baka kitu yake ilikuwa kubwa, nilikuwa nahisi tu uchungu. Ile uchungu ya kabisa. Ananiforce tulale na yeye. Inabidi tulale na yeye, lakini huyo jamaa hakunilipa hata shilingi.
After kutumia zote.
Alinitoa bila manguo hakunichapa. Nikatoka nikaenda nikakuta mabeshte wangu. Wakaniuliza kwani nini ulienda wapi? Nikamwambia si mimi venye mliniacha hapa, si mimi nilienda nikakutana na huyu msee akaniambia hivi na hivi na akanionyesha do. Kumbe jamaa hata pesa sijui kama zilikuwa zake ama ndivyo wanafanyia wasichana. Huyo beshte yangu akaniambia wachana na huyu, anauza bangi anakuwa hivyo. Labda akulipe na bangi ama vita. Hata we ni mzuri, hajakubeba nguo zote, anabeba wasichana manguo zote. Nikafeel vibaya, nikamwambia mimi tuendeni home. Akaniambia sasa juu wewe ndio umeharasiwa, wewe fanya nini? Wenda home. Nikamwambia basi mnipe pesa ya boda. Akaniambia wewe, sisi tulikuja kazi, hii ndio kazi yetu. Si tufanye nini? Twende home. Kumbe mabeshte wangu wanaenda kwa hiyo club, wanakaa, kazi yao inakuwa ya kupora. Tukakaa kwa kuwa asubuhi, mimi nikaenda home. Kwenda home uko na pesa? Watoto ndio hawa. Mum tujakunywa chai. Nikashindwa saa watoto nitawafanya nini? Nikamwambia kaeni hapo. Kaendaka hivyo tu na barabara. Mtu wa gari akakuja akasimama. Akaniambia ni aje poa, tunaweza enda hivi? Nikamwambia ingia. Akafungua gari nikaingia. Walikuwa wajamaa watatu. Walinipeleka Nakuru. Mi sijui kwenye nilijipata mahali nimelala, yaani nimeripiwa. Hakuna kitu hata nilikuwa na feel. Penye nilifika niliona boma. Nikaomba maji, huyo mama akanipea maji. Akaniuliza kwani nini? Nikamwambia mi nilikuwa naenda nyumbani na mi hata nasikia nikiwa njaa sana, hata hii maji sisikii ikiwa poa. Mama akakimbia hapo kwa duka akaita mama wenzake, wakanibuyia mkate na maziwa. Akaniambia kwenyu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni Karakta. Na umefika aje huku? Unajua kwenye huko? Nikamwambia hapana, mi hata sijielewi. Sijui walikuwa wameniwekea madawa, kichwa yangu haikuwa sawa. Juu na kitu ya kwanza, kitu ya mwisho yenye nakumbukaga, walinipea pombe, ilikuwa na tumbler. Hiyo ndio nilikunywaga. Kufika hapo nikapoteza fahamu kabisa. Nilijipata mahali nimewekwa nje. Asubuhi, hata baridi I think ndio iliniamshaga hapo. Hawa mama wakanihurumia, wakanipea maji, wakanipea fare, nikarudi home.
Ulikuwa wapi?
Ilikuwa Nakuru. Nilijipata Nakuru. Nijue, ilikuwa kitu saa 4 nikipotea. Na nilikuwa najisikia around kitu saa karibu saa 8 ya jioni. Ndio nilikuwa najisikia the following day.
The following day saa 8.
Saa 8. Ndio nilijisikia juu nakumbuka ilikuwa Saturday na nilijisikia Sunday saa 8. Ndio niliona wamama wakipita wakitoka church, nikaita mmoja. Akaanza nini umejaa damu? Nikamwambia mi sijui, nilikutana na watu wakaniambia hivi na hivi twende. Na unawajua? Mimi nikamwambia hata gari sikukumbuka kusoma number plate juu hata siwezi weka number plate kwa kichwa juu mimi hata sijasoma. Sasa ndivyo huyo mama akanipeleka kwake, akanipea maji, nikaenda kwa bafu, nikaoga. Nikamwambia mimi hata siwezi kuvaa nguo, mimi nasikia njaa. Wakaniletea mkate, Na maziwa nikakunywa. Akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Naivasha. Naivasha wapi? Karakta. Akaniambia na unajua kwenyewe uko na pesa? Nikamwambia mimi hata simu yangu sijui kwenye iko, nilikuwa na kabambe. Hata simu sijui kwenye iko. Wakanipea fare. Huo mama mmoja akanipea 500, huyo mwingine akanipea kiste. Nikasema hii ni asante, at least watoto wangu wamepata hii kiste, tutaenda tukula kule. Juu saa punch si ni fare kukuja hivi. Nikakuwa hivyo nikakuja home yake, nikaamka, nikaenda nikaosha club. Hata nikiosha huo bosi yangu ananiuliza, na kwa nini unafeel? Nikamwambia mimi ni Maroko, niko tupo. Poa, nikafanya kazi. Ikafika kitu tena saa 6, nikaenda home. Hiyo wiki ikaisha hivyo. Saa kukaa kaa miezi 3 nikasikia saa hii niko fiti. Nikapatana tena na mjamaa. Mjamaa anakuja ananiachia robe, au hata alikuwa ananitumia. Anakuja.
Ilikuwaje?
Jamaa anakuja ananiambia ananitaka, anataka kunioa. Na mimi nikamwambia mimi niko na watoto wawili. Nikaona ako serious. Anakuja ananiachia 200, ananiambia shika hii uende ununulie watoto maziwa ama sapa. Juu alikuwa anaona venye madhe alikuwa ananifanya madharau. Ananiambia nichukue, mimi nachukua sikatai. Nikichukua naenda napelekea madhe ama nafanyia watoto wangu kwa shopping. Tukaenda hivyo, ikabidi sana nimekubali akanioa. Tukaenda tukakaa kwake. Kukaa kwake, tukakaa nyumba ingine.
Na bado haka kengine
Kengine sasa kameanza kutambaa.
kutambaa. Sasa mlikaa naye kwa muda upi kabla sasa akuweke mimba?
Huo tulikaa miezi 3 tu.
3 months.
Nyumba. Nikashindwa gai. Nikakaa nasikia tu daisy, sisikii kufanya kitu. Anakuja ananigombanisha, anatabika. Nikashindwa nini, si ndivyo nilienda hosi. Kwenda hosi nikaambiwa niko na ball. Hey, kuja kuambia jamaa niko na ball nadhani anawaka aje. Vita. Alikuwa ananichapa.
Nafurahi juu uko na mimba yako.
Alikuwa ananichapa. Niambia hawa ni watoto umeweka hapa wawili tena unataka kuniekelea mzigo na mimi sina job. Alikuwa anafanya kazi ya samaki. Sasa hiyo samaki hazikuwa zinapatikana. Akanichapa ananihara. Sasa mimi nashindwa gai. Kwani mimi nilikosea wapi? Nalia najiuliza maswali. Juu already ujue saa hii siwezi enda kwa club kufanya kazi. Huu ni mtoto. Hawa ni wengine. Sasa nikashindwa, woi, mimi naweza fanya nini? Ikabidi tu nimevumilia. Juu ni mwenye naweza lilia ni mamangu. Mamangu kwenda kwake ni matusi. Anakutusi matusi kubwa kubwa, sasa unashindwa. Utafanya nini? Mimi nikateseka tu na watoto wangu. Ikabidi nimevumilia. Sasa ni umewahi kubali kenye itatokea ndio utafanya. Nabeba hawa wengine hata hawaendagi shule. Nawapeleka mahali, naenda kibarua ya nguo, mtu ananipea nguo. Na asiambiwe nimeenda nimefulia mwanaume nguo. Hiyo itakuwa ni vita.
Sasa manguo sasa utafua wapi kama si wanaume?
Unatafuta wamama wakupee kazi.
Wamama wako.
Na pengine mtu anakuambia mimi niko na 150 nifulie. Inabidi umefua juu sasa unafanya mahesabu watoto wako wakuli, wewe mwenyewe uko njaa. Unaenda ukipewa hiyo 150 unaenda unanunua kaa kaunga kanusu. Unaenda unapikia watoto wako haraka haraka. Ndio huu mtu asikuje kwa nyumba akute mkikula, hiyo ni vita. Atakuuliza nani amekupea pesa ya kununua chakula, na pengine umeenda ukapewa kibarua ya nguo. Na hata kwa mathe ukienda amefunga. Ukimwambia mathe niko na pesa, kaa hiyo saa ni 150 anataka umpee 150, unaona haiwezi tosha. Yeye aende akakunywa machangaa zake na huko. Inabidi sasa umeenda tu kwa hiyo nyumba ya huo mzee, mmepika haraka haraka na watoto wako mmekula mmelala. Obvious mtoto mdogo hakuna venye utamwambia baba akikuja ama uncle, mwambie tujakula. Mtoto atakuja aseme mom alitupikia hii na hii ama mama alitununulia hii. Naona anaanza vita, hey, ulitoa wapi pesa, kaa si umalaya ulifanya, ulikuwa kulala na wanaume. Mimi namwambia hapana, mimi nilienda kwa fulani, hata ukienda umuulize akanipea nini? Kazi ya kufua. Tulienda hivyo tukasumbuana, tukasumbuana. Mimi nikamwambia tu acha mimi tu nirudi nyumbani. Lakini kwa hizo ndoa zote mi hakuna ndoa nimewahi enjoy juu. Una enjoy tu mwanzo mwanzo, alafu mtu akijua uko na ball anakuruka. Mi nikarudi tena nikakaa.
Kabla sasa umezaa ama ulipata ulizaa ukiwa bado ukiwa kwa nyumba?
Nilizaa mtoto akafika miaka 2, nikasema hapana, ikiwa imetosha imetosha, hapa
Ni gani sasa, ni kitu gani sasa ilifanya sasa ukaona hapana, hii ndoa sivumilii tena?
Anakuja kama amekuja na vitu, apei watoto wangu, anapea wake. Kama amekuja na yogurt, anapea wake. Wangu haoni kama ni watoto, hata wapeleki shule, hakuna usaidizi yani ananisaidia watoto hata wanaenda mguu tupu. Hakuna usaidizi anakusaidia hata. Naona akikuja kwa nyumba ni vita. Mi nikaenda nikaambia, nikaongea, nitaimi mamangu akiwa mlevi, nikamwambia sasa mama, penye imefika, mi niruhusu nikuachia watoto, mi nitafute kazi ya kufanya. Juu mi kuteseka yenyewe mama nimeteseka. Mathe akaniambia sasa utakuwa ukinitumia pesa, nikamwambia mama, mi mshahara yangu yenye nitakuwa nikipata, mi nitakuwa nikikuletea. Ama nakutumia, nikanunulia mamangu kasimu kadogo. Obvious kazi yenye unaweza pata huku, kaa si kujiuza ni club. Mi nikarudi club, lakini si ile ya kwanza. Nikaenda club, nikafanya fanya, sasa hapo nikafanya. Hiyo nayo tu ilikuwa, yaani unaona club yoyote lazima ujiuze juu unakuta mzee, ai huyu mzee unaona ameng'ara, ako na do. Anakuja anakuambia irada poa. Si mimi niko na do. Naambia aje sasa. Si tuende hivi. Mwingine akanipelekaga kwake, mi sikuwa najua ako na bibi.
Mhm, hebu ilikuwaje?
He, si mi nikakaa. Si mi nikafikiria nimefika. Tunatoka job, tunakuja, alikuwa anafanya tao na mimi nilikuwa nafanya club character. Ananikujia, tunaenda kwake. Tukienda kwake, mi nakaa. After one week, bibi ndio huyo na watoto na begi zake.
Mkiwa huko kwake?
Mi niko kwa nyumba, lakini sina watoto wangu. Sasa mi ilikuwa Saturday, namfulia nguo, ndio niende wapi, nishuke job. He, bibi ndio huyo na begi zake. Vita, si unajua tu obvious wa mama.
Mm.
We ndio unafanya hata nimepigwa na maneiba, we ndio umeishi huku, we ndio unafanya nisaidiwe na watoto. Sasa jamaa amelala kwa kitanda haongei. Huo mama alinipigaga. Akanipiga, unaona hapa? Hii ni kisu.
Kai.
Akanidunga na kisu. Sasa mimi kwa bahati mzuri nikamrushaga, nikaweza kupita. Mi nikatoka mbio, nikaenda, hata hakuna kitu yangu nilibebaga. Nikaenda home. Sasa nikachukua kaleso kangu nikajiekelea. Kufika home mathe ananiuliza ni nini? Nikamwambia hapana, tumepigana na mtu kwa club. Akaniuliza wewe niguo wĩra ũrĩa wanjirie wathi? Nikamwambia we mathe, we tulia, tulia. Jamaa bado ananifuata. Sasa mi nimetulia, nimekaa kaa one week, nikapigiwa kazi. Ilikuwa season ya December, sasa unaona hiyo club kuna kuwa busy. Akaniambia fanya hivi, we rudi kazi, rudi saa service. Si mi nikarudi service. Kukaa ndio huyu jamaa. Ati mi nakutaka. Hata nilifukuza bibi juu yako. Nikamwambia mimi hata tukienda na wewe, mi sikuwa najua uko na familia. Na kama ningejua uko na familia, mi marriage yenye nimepitia zangu, singekukubali. Mi nikamkataa, nikamwambia hapana. Mi hizo story zako sita. Aya, jamaa ananipiga akinikuta na msee.
Ai.
Atanipiga, ananipiga makofi, huyu ni bibi yangu mwacheni. Kamuuliza sasa nini mimi unanifikia? Uko na bibi yako kwa nyumba. Mimi si wachana mimi niendelee na life yangu. Akaniambia sasa kenye utafanya kama hunitaki ni utoke huku. Nikamwambia sasa mimi nitatoka wapi huku? Mimi hakuna place najua. Huku niko kwetu. Mimi siwezi enda wewe ndio utaenda. Akinikuta mahali ananipiga. Sasa ikabidi mimi nimeacha club. Nikakaa home na watoto wangu. Nikitafutia hawa kapata saa kengine saa kaine. Saa niko na katoto kadogo saa hii.
Sasa hapo ulipata wapi? Huyu naye mlipatana aje? Hebu tupe hiyo hadithi.
Hiyo nayo ilikuwa ngumu juu niliendaga nikapatana na mzee.
Mm. Mm.
Alikuwa mzee wa wenyewe. Sasa unaona umefika mwisho ukasema hata kaa ni mzee wa hiyo nilikuwa najua hata kaa ni mzee wenyewe ananisaidia itabi.
Ulikuwa unajua ni mzee wenyewe? Alianzia aje hadi akaanzia kukusaidia? Hebu tuanzie story from the start.
Alikuwa anakuja mpaka home na anajua mama yangu. Anakuja home na shopping, ananiambia nimsindikishe, anaenda analipa room, tunaenda naye tao Othaya, tunalala, ananiachia kaa kiste mbili. Tukakaa. Mi jamaa sijui hadi kwenye alienda hadi wa leo. Kumbe jamaa aliniachana na mimba. Akaenda hivyo. Mi nikajifungua katoto kasichana saa kanne, saa hii kako na 1 year. Kaenda hivyo.
Hivyo tu.
Alienda hivyo mimi mpaka wa leo sijui. Sasa watoto wangu ni
Hadi hata hukujua sasa hapo hivi umetuambia alikuwa mtu wa wenyewe. Ulijuaje alikuwa mtu wa wenyewe?
Juu ni mtu unaona, ni mtu unajua ni mtu wa area ya kwenyu, ni mtu unaona huyu ni bibi yake, ni watoto wake, lakini sasa juu una otherwise na unataka kusaidika, mi nikakubali, nimemkubali, tukakaa naye tukapush, tukapush, anakuja home ananiletea shopping, tunaenda naye ananibuyia tei. Sasa hiyo nilikuwa nakunywa juu ya stress, napata pombe naikunywa mbaya sana, juu una imagine vitu zenye ziko mbele zako, inabidi tu umeikunywa. Unavuta, unajikuta mpaka unavuta mpaka bangi.
Hadi bangi.
Eh, juu sasa unataka kutulia hii mawazo. Una imagine unarudi home, una imagine watoto hawana food, watoto waendi shule, watoto hawana viatu, madhe venye ana. Oh, una imagine kwanza eti hata uchukiwe na watu wengine lakini usichukiwe na madhe yako. Unaenda home unakuta madhe anakutusi, umetoka umalaya, huna pesa. Sasa unashindwa saa madhe utamfanya aje. Sasa ikabidi madhe alienda hivyo akatulia. Sasa sahii tunakaa.
Sasa hii anakunywanga pombe?
Hata sahii ni mlevi anakunywaga.
Anafanya kazi gani yeye?
Mamangu hafanyangi kazi.
Anatoa wapi pesa ya kukunywa?
Sasa hiyo ni ngumu, mi siwezi jua. Unaona akitoka, si obvious kwa chang'aa, si unaenda unapiga set na utanunuliwa.
Lakini
Utashinda huko kwa machang'aa na utakuja kuwa mlevi.
na sasa umesema huyu mwanaume mwenye alisema alikuacha na mimba na akaenda. Siku ulikuwa umesema ulikuwa unamjua na alikuwa na familia. Bado unaona ile familia yake?
Mi huwa naona familia yake but nasikia aliendaga na huku inaitangwa nini? Uganda na huko kazi, alienda na huko nje kazi. Mi simuonagi, nikipiga simu yake haingiagi.
Na anasaidianga familia yake hii ingine.
Naona tu bibi yake na watoto wako tu sawa. Wanakuwa tu sawa. Sasa mi ndio alikingaga ama alikuwa anataka kuniharibia, sikujua.
Sasa hii umesema uko na watoto wanne.
Niko na watoto wanne.
Maisha iko aje? Na sasa hii unafanya nini kunini
Maisha ya sahii ni hard.
kulea watoto?
Juu sahii hata sijui nikuambie nini juu hata sijui kenye tutaenda kula. Yaani maisha ngumu. Unaona maisha ngumu. Either uende kwa mtu, sahii niende kwa mtu nimfulie. Ama ni kaa si hivo, utafute tu msee, uende tu huko kwa vilabu, iko mahali tunaenda street. Unapatana na msee, anakulipa rwabe, mnaenda naye, unapata chakula ya watoto. Hivyo ndivyo huwa tunaishi. Ama unazunguka ukiomba, kuna mtu atakupea na kuna mtu mwenye atakunyima. Life tu iko tu hivyo. Ama unapata vibarua za nguo. Ama saa zingine huwa tunateremka huko beach, unapewa kazi ya kuosha tu vyombo huko, kufagia, kazi kaa hiyo.
Kuna mtu anakutazama hapa hivi. Ukijiongea, unaweza jiongea umbogeshe umwambie kitu.
Mi ningetaka tu, mtu yeyote tu ako na huruma tu anisaidie. Niweze kusomesha watoto wangu. Siwezi taka wapitie maisha yenye nimepitia. Mi hata sijui kuandika hata jina yangu. Naweza taka tu mtu tu, wa roho tu mzuri, anisaidie. Mi siwezi kataa manze, hata kaa tu ni kajob, hata kaa ni kaduka tu ka kiasi. Nilee tu watoto wangu, na nitoe tu mathe yangu huko kwa pombe. Juu anakunywa sana na sipendi, sionagi ikiwa fiti. Mi nimepitia shida mingi sana, naweza taka kuchange. Mtu tu wa huruma, anihurumie. Hivyo tu naweza taka kuwaambia.
Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 011 58 33 934.
Irudie tena.
011 58 33 934.
Nitaleta jina gani?
Taita Mary Kariuki.
Mary Kariuki. Mi nitakuita mwanamke bomba, mwanamke shujaa kwa sababu umejitahidi sana na umekuwa ukijaribu tu na unajiingiza kwa hayo mambo yote ili watoto wako wakule.
Wakule.
Na pia nimefurahia sana venye umesema like mamako ameishi kukulea vibaya, like kukutukana na nini, na hadi hakuweza kukupatia nini malezi bora. But ukimalizia umesema aje, ukipata msaada utaweza kusaidia mamako atoke kwa nini, Kwa pombe. Hiyo kitu imenifurahisha sana. Na hapo hivyo that's why nimekuita mwanamke shujaa. Hadi imekuwa na hiyo fikra ya kutoa mamako pale hivyo.
Pale.
Mwenyezi Mungu akubariki na afanye dream yako ikuje kuwa true. Sawa? Nakuombea sana na nina imani kila kitu yako itakuwa sawa. Sawa. Mpenzi mtazamaji, umesikia hadithi ya dada yetu hapa hivi. Kabla sijaendelea, mtoto wako sahii ako na miaka ngapi?
Mtoto wangu ako na miaka 10, wa kwanza.
10 years. Na ulimpata ukiwa na 12 years. Ni kusema uko 22 years.
12 years. Niko 22 years.
Na 4 kids. Wa, you are so young. Na pia unapigana. Wa. Yeah. Hii story yake imeniguza sana. Ningetaka tumsaidie, let's support her. Kama uko na manguo, kama uko na food, any help, hata kumsupport kulipa nyumba, either hata kusupport watoto wake ili wapate hata elimu. Na pia if you have anything, nimeweka namba yake hapo hivyo kwa comment section. Kwa comment section ndio namba, ndio kitu ya kwanza hapo hivyo. Let's support her anything that God amekubless nayo. Hata kama ni 10 bob, 20 bob, 30 bob, 1000, anything yenye uko nayo ita have kuchange nini? Kuchange life yake. Acha tumsupport. Hiyo duka nasema nataka aiweke ili aweze kusupport watoto wake na pia kutekea mama yake, na Mungu atakubariki. Shukran sana. Na pia nakuambia shukran sana kwa kuweza kuketi na sisi hapa hivi na kuweza kutu hadithi hadithi ya maisha yako. Kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana yanayofanyika katika dunia. Asanti sana, nakushukuru na Mungu akubariki. Mpenzi mtazamaji, asanti sana, Mungu akubariki pia. See you in our next episode. Mungu akubariki.